Tatu katika wilaya hii ya Wete, na tupo katika shehia hii ya Finya katika kituo hichi cha kuandikisha daftari wananchi wa Finya. Tumeanza asubuhi Fundo, tumekuja Ukunjwi na sasa hivi tumepita Kinyasini na sasa hivi tuko Finya. Zoezi kwa ujumla katika vituo vyote katika wilaya ya Wete hii, zoezi linaenda kwa amani kabisa, kwa utulivu. Mwitikio wa wananchi ni mkubwa sana. Siku ya kwanza ulikuwa na jana kidogo, na leo ndio tunamalizia wale ambao bado walikuwa hawajakamilisha baadhi ya masharti, lakini kwa ujumla wake zoezi limeenda vizuri. Niwapongeze sana wananchi wa wilaya ya Wete kwa kuitikia wito wa serikali wataka kutumia haki yao ya kikatiba na kisheria ya kujiandikisha katika daftari la kupiga kura ili waweze kushiriki katika uchaguzi mkuu ifikapo mwezi Oktoba mwaka 2025. Lakini nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kuwapongeza Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa matayarisho mazuri ambayo wamefanya. Sisi kama wawakilishi na wabunge katika mikoa miwili hii ya Pemba tumekuwa tukizunguka katika maeneo mbalimbali. Kila unapokwenda hupati malalamiko yoyote ya watendaji kutoka tume, ya mawakala, wala mheshimiwa masheha ambao wapo. Zoezi limekuwa limeenda kwa ufanisi mkubwa, na yale malengo ya serikali ya kuona kuwa uchaguzi huu unafanyika kwa amani na utulivu. Dalili njema huonekana asubuhi, nyota njema huonekana asubuhi. Hapa zoezi hili la uandikishwaji ambapo amani imetawala, wananchi wamekuja kwenye vituo na kuondoka, ni dalili njema ya kuwa uchaguzi wetu wa Oktoba utakuwa wa salama na amani. Nitoe wito kwa wananchi wenzangu wote, tuhakikishe katika kipindi cha daftari ambayo tuna sifa za kuandikisha hatujachelewa. Sasa hivi ni saa 5, bado tunao muda mpaka itakafika saa 10 tukimbilie kwenye vituo vyetu ili tukaandikishwe, na mwisho wa siku tuweze kutumia haki yetu ya kupiga kura, ya kuchagua viongozi bora ambao wataleta maendeleo katika nchi yetu.